Mimi naitwa Alaipaa Kwane. Mimi namshukuru Mungu kwa sababu nimepata uponyaji wa kansa ya koo.
Wa kansa ya koo.
Kansa ya koo.
Amen. Mr. Laipa here is giving glory to God because God have healed him from the cancer of the throne. He had
Ilikuwaje ukapata kansa ya koo?
Nilianza kupata kansa ya koo mwezi wa 10 2021, ikanitokea kama homa.
Ndio.
Nilipo kwenda mwezi wa pili kwenda kupima katika hospitali ya Monduli, nikaambiwa nina vidonda vya tumbo. Nikapewa dawa ya kumeza miezi 3.
Sawa.
Nilipomeza sikupona. Nikaenda tena hospitali ya Mohamed, nikapewa vidonge, nikaambiwa nimeze wiki moja.
Sawa, siku 7.
Siku 7.
Sawa.
Baada ya kumeza siku hiyo, nilipomeza tu siku moja, nikazidiwa, nikaletwa Arusha. Nikasema nipelekeni kituo cha Emboret kwa sababu nafikiri siwezi kufika kwa sababu nimezidiwa sana. Wakanifikisha Arusha. Kutundukiwa dripu 2 nikajifahamu. Wakashauri kwamba tuende X-ray center. Kesho yake ndiyo tukaenda, ikaenda kupimwa, wakaona kwamba kuna uvimbe ulioko huu mfumo wa chakula.
Sawa.
Sasa ulipokuwa katika ile utumbo mkubwa unapoingia, walikuwa wametuambia tuende KCMC. Tukaenda moja kwa moja mpaka KCMC, wakanieleza tu kwamba kuna hiyo uvimbe, wakataka kunipasua upande huu. Nikasema siwezi nikapasuliwa kwa sababu siwezi kupata mdomo mwingine wa pili. Ni hii hii tu ambaye Mungu alikuwa amenipa, tajitahidi mpaka Mungu atakapokuja.
Mdomo miwili manake unasaidiwa madaktari utobolewe ili wakufanyie chakula au kwa hiyo ukakataa, wasema mimi sitaki mdomo mwingine.
Nikasema sitaki mdomo mwingine wa pili.
Sasa wanataka kukusaidia shida.
Lakini ile ilikuwa ni shida nyingine watanipandikizia kwa sababu nimeona kwamba kuna mtu aliyewekewa, lakini naye hakubaki tu. Tuliporudi kutoka KCMC tukaja mpaka Arusha, nikaulizia kanisa ya kiroho ambaye naelezwa tu kwamba ipo, lakini dada yangu ambaye ndiye ananisindikiza kunisaidia pamoja na yule kijana wangu wakaniambia hiyo kanisa iko ati Ngaramtoni, iko Waya.
Ndio.
Nikasema Waya ni wapi?
Kisongo.
Kisongo.
Haya.
Twendeni. Tulipokuja nikaletwa hapa tarehe 22.
Ukaja ukaletwa hapa. Aha.
Nikakaa nusu saa, nikasikia kichefuchefu, nikatoka nje. Kutoka nje pale ndani ya mahindi nikatapika, yani nikatapika usaha mkubwa sana.
Amen.
Kwa hiyo ibada wakati inaendelea hapa, wewe ukasikia kwenda kutapika. Ndio ukatoka nje ya kanisa hapa.
Nikatoka nje ya kanisa.
Ukaenda hapo kwenye mahindi ilikuwa yako hapo.
Sasa kijana ambaye tuko naye akaniambia, hii ni nini unayetapika? Nikamwambia wacha, ati Mungu anatenda kazi kwa sababu sie huoni hii matapishi yaliyoko hivi.
Amen.
Nilipoingia ndani ya kanisa baada ya ibada kuendelea, tukawa sasa tunaombewa ujazo wa Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Sasa nimepata nguvu ya kusimama, lakini pale nililetewa tu kiti. Nilipokuwa nakaa, sasa ujazo wa Roho Mtakatifu, askofu anapoombea na kushika kichwa, akanishika mara moja, lakini pale sikujisikia. Aliponishika mara ya pili, nikapata nguvu kubwa ya mwanga wa jua yenye upinde.
Amen. Glory to God.
Ukaona mwanga mkubwa.
Mwanga mkubwa wa jua.
Baada ya hapo
Baada ya hapo sikujifahamu tena, mpaka nashtukia na niko hapa, napelekwa sasa huko ninapokwenda kukaa.
umeletwa huko. Ndio.
Na siku hiyo ndiyo nikapata nguvu ya kuweza kusimama, nimepona, sijisikii tena maumivu.
Yesu amekuponya.
Mungu akaniokoa.
Amen.
Kwa hiyo unamshukuru Mungu amekuponya baba.
Namshukuru Mungu ameniponya.
Ndio.
Na ndiyo sababu sikuenda tena nyumbani wiki hii yote, nikisubiri kumpa Mungu shukurani kwa ajili ya kuniponya. Naona mshukuru Askofu Elibariki Sumbe kwa Mungu kumpitia kwa ajili ya uponyaji wangu pamoja na kanisa kwa ujumla. Nawashukuru sana.
Amen.
Umekuja na nani baba?
Nimekuja na dada yangu na kijana wa baba yangu mdogo.
Oh, ndio uko nao.
Ndio niko nao.
Wako wapi? Hebu njoni. Hebu mpe Yesu makofi wanapokuja.
This Father came with. Please clap for Jesus.
Huyu ni nani? Njoo, njoo hapa.
Ni kakaangu.
Huyu ni kakako.
Ndio.
Mama, huyu ni nani?
Ni kaka yangu.
Ni kaka yako.
Eh.
Oh. Baba amesema amepitia matatizo hayo, aligundulika na kansa ya koo na mkawa mnamshughulikia, ni kweli?
Na ikuli chakula Mungu siku hiyo ambayo amekuja kanisa amekwenda kula chakula.
Alipotoka kanisani baada ya kufunguliwa kutapika na ile saa akaenda kula chakula.
Anaenda kwenda kula chakula.
Mpaka sasa hivi ndio anavyosema yuko vizuri, Mungu amemponya.
Kweli.
Oh, Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Sana. Mungu awabariki sana. Mpe Yesu makofi.
Clap for Jesus.
Mpe Yesu makofi.